Hii inathibitisha kuwa kamati ilizingatia hukumu ya spika aliyoitoa bungeni tarehe 18 Juni 2024 kwa kurejea vifungu visivyokuwepo na visivyohusika kabla hata ya kunisikiliza. Kauli ya spika kwamba maoni yake Mheshimiwa Mpina amemkosea spika na vile vile amelikosea bunge. Kwa mujibu wa sheria ya haki asili, the Rules of National Justice Audit Alteram Partem. Kauli hii ya Mheshimiwa Spika, moja, tayari ameshatoa hukumu kuwa mimi ni mkosefu na adhabu ameitoa kuwa ni kufungiwa vikao visivyopungua 10, jambo ambalo ni kinyume cha sheria na kanuni za bunge ambazo zinataka hukumu itolewe baada ya mtuhumiwa kusikilizwa. Adhabu iliyopendekezwa na spika ndiyo hiyo iliyokuja kupendekezwa na kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge. Hii ni uthibitisho kuwa kamati hiyo haikuwa huru kushughulikia swala hilo, kwa sababu spika siku hiyo alipokuja tarehe 10 alipokuwa anatangaza taarifa yake alisema moja kwa moja kwamba kosa hili Mheshimiwa Mpina anaweza kufungiwa mikutano vikao 10. Kwa hiyo kamati nayo imeenda kuja hivyo hivyo. Kwa hiyo ni uthibitisho kwamba alichokuwa anakisema spika bungeni wameenda kukopi hivyo hivyo na kamati, hata bila kuangalia gravity ya makosa yaliyokuwa yametendeka kama yapo. Ni maoni yangu kuwa spika angepaswa kuomba ushauri kwa kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge kama kitendo changu cha kuzungumza na vyombo vya habari juu ya uongo wa mbunge aliyoufanya bungeni kimekiuka sheria na kanuni zinazoongoza bunge kabla ya kutoa hukumu na adhabu kwangu. Alichokifanya siku ile, anatoa taarifa yake, alitoa adhabu siku hiyo hiyo, akatoa na hukumu siku hiyo hiyo, alafu akasema sasa nendeni mkamsikilize. Sasa nikasikilizwe nini wakati wewe tayari umeshatoa hukumu kwamba huyu atafungiwa vikao 10, Na ukasema na makosa aliyoyafanya, ukasema mpaka na kifungu alichokivunja, alafu unasema kamati ikashughulikie. Alikuwa anaiambia kamati ikashughulikie jambo gani wakati yeye ameshahitimisha kuwa mimi ni mkosaji? La pili, spika kuwa mlalamikaji na mtoa tuhuma. Yaani wakati huo spika alivyoonekana bungeni tarehe hiyo tarehe 18 ni kwamba yeye alionekana siku hiyo ndio mlalamikaji, lakini ndio mtoa hukumu. Na kwa namna alivyoeleza tuhuma inaonyesha wazi kuwa ni mlalamikaji. Kwa nafasi yake spika kuwa mlalamikaji na baadaye kuwa mwamuzi inaleta mashaka makubwa juu ya kutendewa haki katika mashtaka haya, kinyume na misingi ya haki ya asili unaomtaka mlalamikaji asiwe mwamuzi. Licha ya Mheshimiwa Spika tarehe 18 Juni 2024 akiwa mlalamikaji yeye mwenyewe, lakini ndio mshtaki yeye mwenyewe, lakini ndio mtoa hukumu yeye mwenyewe, kunihukumu bungeni kuwa nimekosea yeye na nimelikosea bunge na ninastahili adhabu ya kufungiwa vikao 10 mfululizo, lakini tarehe 24 Juni 2024 akawa hakimu tena. Yaani huyo huyo aliyesema bwana wewe nakulalamikia na ninakushtaki na ninakuhukumu tarehe 18 Juni 2024, ilipofika tarehe 24 Juni 2024 akawa tena ndio mwamuzi tena. Kwa sababu katika tuhuma hii aliyekuwa analalamikia ni spika, sio mtu mwingine. Sasa kama spika alikuwa mlalamikaji na mwendesha mashtaka huyo huyo na akatoa hukumu siku hiyo hiyo, anapataje tena wasaa leo ya kuja kuliongoza bunge juu ya tuhuma ambazo amezilalamikia yeye? Alikalia kiti tarehe 24 Juni 2024, alikalia kiti na kuongoza kikao cha bunge kuhusu tuhuma hizo, jambo ambalo mimi kama mtuhumiwa siwezi kutendewa haki kwa namna yoyote ile. Wewe unashtakiwa na jaji, unashtakiwa na hakimu, alafu anakushtaki, alafu anaenda kukaa kwenye kiti chake tena cha kukuhukumu. Sasa utaponea wapi? Kwa hiyo ilikuwa lazima nihukumiwe. Kilichotokea tarehe 18 nikatuhumiwa na nikahukumiwa. Ndio nilikuwa nimeshahukumiwa tayari bila hata kusikilizwa. Vitabu vyote kuanzia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hairuhusu mtu kuhukumiwa bila kusikilizwa. Wakati anatoa kauli hizo za hukumu alikuwa amezingatia nini? Wakati anajua kabisa kanuni zetu za bunge haziruhusiwi mtu kuhukumiwa bila kusikilizwa. Katiba ya Jamhuri ya Muungano na sheria zote za nchi, natural justice iko pale pale, mtu lazima apewe nafasi ya kusikilizwa. Lakini vikao ambavyo yeye ni vya kumshauri alikuwa tayari ameshavielekeza anataka nini. Kwa hiyo ile kamati ya haki, kinga na madaraka ya bunge ilichoenda kufanya ni kuandika tu kile spika alichokuwa amekiongelea tarehe 18 Juni 2024. Kwa mujibu wa sheria na kanuni za bunge, kamati ya haki, kinga na madaraka ya bunge inamshauri spika kuhusu tuhuma na hatua za kuchukua. Leo spika amenituhumu yeye, amenihukumu kabla ya kupata ushauri wa kamati.
Kwa sababu siku ile ananihukumu bungeni tarehe 18 Juni 2024 alikuwa hajashauriwa. Sasa yale aliyokuwa anayazungumza alikuwa aliyatoa wapi? Kwa sababu ilikuwa inatosha tu yeye kwamba Mheshimiwa Mpina ameongea na vyombo vya habari, jambo ambalo kuongea na vyombo vya habari kamati nendeni mkatathmini kwamba je, hakuvunja sheria, hakuvunja kanuni. Spika tarehe 18 Juni 2024 alitakiwa kuishia hapo. Sio vifungu mara vifungu vimevunjwa, nani aliyemwambia kwamba vifungu vimevunjwa? Wakati una kamati iliyowekwa kikanuni ya wewe kukushauri. Si ungeipelekea kamati ndio ingeenda kupitia sasa, ikasoma vile vifungu kwa utulivu, ikaona kama kuna kanuni imekosewa au kuna sheria imekosewa. Sasa tarehe 18 Juni yeye wakati anatoa hizo hukumu zake na nimekosea hiki, nimemkosea yeye, nimefanya nini, ili ilikuwa ni hukumu tayari. Wala ilikuwa sio kuagiza kamati iende kumshauri. Aliyokisema Spika tarehe 18 Juni 2024 ndio hicho alichowasilisha kwa kamati tarehe 24 Juni 2024. Ni wazi kuwa kamati haikuzingatia ushahidi wangu wa kusema na wa maandishi, na kwa kuwa tayari kamati hiyo ilikuwa na hukumu ya spika ya tarehe 18 Juni 2024. Kwa hiyo mimi nilipelekwa pale tu kama mbuzi wa kafara kwenda kusikilizwa kwenye hiyo kamati, kwa sababu wao tayari wana kanuni ya 70 ambayo ndio inatupa fursa ya kupeleka vielelezo vya ushahidi kwa spika. Kanuni hiyo hakuna usiri wa vielelezo hivyo vinavyopelekwa kwa spika. Huo usiri anaozungumza spika anautoa wapi? Hakuna. Inasema tu unaweza kutoa ushahidi ukiwa bungeni, ukiwa unaongea, unaweza kutoa ushahidi ulio nao au ukauleta baadaye. Haijasema kwamba ule ushahidi ni siri wakati unaupeleka kwa spika. Kama ingekuwa ni siri, ingekuwa imewekwa pale kwenye kanuni. Amekimbilia kwenye vifungu kule vya sheria ya kinga, haki na madaraka ya bunge, ambazo vyote vifungu walivyovitaja na vingine hata kwa kuvikosea havihusiani na hili eneo, lakini makosa ya jinai hayawezi kugeuzwa kuwa yakawa makosa ya utovu wa nidhamu. Hayo yote walikuwa wananitengenezea tu sababu ili waweze kuniadhibu kama walivyokuwa wamepanga wao kuniadhibu, lakini hakuna kifungu chochote kilichovunjwa cha kanuni ya bunge na cha sheria ya haki, kinga na madaraka ya bunge sura ya 296. Kuvuja kwa baadhi ya nyaraka za bunge kwenye mitandao ya kijamii kabla ya kufika bungeni. Sasa hapa nataka nionyeshe kwamba kwa sababu Mpina, mimi Mpina, nyaraka hizi zilikuwa za kwangu mimi, nimempelekea spika, za kwangu mimi, nimempelekea spika. Lakini kuna nini tunachokiona ofisi ya spika? Katika ofisi ya bunge upo ushahidi wa nyaraka zilizoandaliwa rasmi kuingia bungeni zikavuja kwenye mitandao ya kijamii kabla ya kuwasilishwa bungeni. Lakini spika hajawahi kuliambia bunge nini kilichosababisha taarifa nyeti kama hizo kuvuja kabla ya muda wake, na kwa nini taarifa ya mbunge ambayo wala sio taarifa rasmi iliyoandaliwa kwa ajili ya kuingia bungeni ichukuliwe kwa jazba kubwa kiasi hicho. Kwa sababu alichokuja nacho Mheshimiwa Spika tarehe 18 Juni 2024 amekuja kwa jazba kubwa sana. Lakini ofisi ya bunge ile, nyaraka za serikali zipo huwa zinavuja. Nyaraka za bunge sio leo kuanza kuvuja, huwa zinavuja, zinaenda mpaka kwenye mitandao ya kijamii. Hatujawahi kumuona anakuja na jazba namna hiyo bungeni.